Stefano Mkondi kwa msibani na Mbala. Kutoka hapo msibani na Mbala, wapo ambao walikuwa wanapimia pombe wanawaletea pale msibani, ndio wakatukaribisha kwamba kunyweni. Tulivyokunywa mida ya saa 12 hiyo ndio tumbo likaanza kuniuma kuniuma, tumbo tumbo tumbo, nikaalisha mpaka kukacha asubuhi, ndio ile mpaka mida ya saa 7 ile ndio anasema yupo ambaye ndiye alikoroga nani pombe, kumbe hiyo pombe ilikuwa na walimwekea sumu. Haya, ambaye ndio alibeba kwake, naye amefariki, walimpeleka jana hospitalini amefariki. Ndio wakasema ambao wote walishiriki kunywa ile pombe, haya wote wapande kwenye gari wapelekwe hospitalini. Ndio tukapanda gari ndio kuletwa hospitalini huko, ndio tukaanza matibabu. Ilikuwa 35. Saizi naendelea vizuri, sikugundua chochote, nikajua tu ni tumbo labda linapita.
Hizi pombe ni pombe zetu za kienyeji hizi. Mkorogaji alikuwa amejitahidi kuchemsha ile pombe akaiacha nje kwamba ipoe, hakujua kinachoendelea. Ilichemshwa akaichuja, akaipiga mmeo, kaanza kuibeba kuipeleka kilabuni, akaipeleka kilabuni, akaendelea kuiuza, na katika kuiuza kila hatua anavyoendelea kuhudumia watu akaendelea kuhudumia pombe ile ilikuwa wanasema kwamba ilikuwa nzuri. Sasa katika uzuri wake wa pombe, shida iliyojitokeza sasa, yani lile tatizo liligundua yule aliyepeleka kilabuni, angekuwa amewahi kutibiwa angekuwa amepata unafuu. Sasa ndio hatima yake akalala, ndio kuja kumleta huko, ndio akawa ameshaathirika tayari.